Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hizi ni taarifa kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na ripoti kamili kutokea makao makuu ya polisi mkoa wa Dodoma, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limeendelea kuimarisha ulinzi na usalama, ikiwa ni pamoja na kupambana na makosa ya ukatili wa kijinsia na watoto ili kuweza kupunguza na kukomesha kabisa. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma ACP Martin Otieno amesema takwimu zinaonyesha kwamba kwa kipindi cha Januari hadi Septemba 2023 makosa ya ukatili wa kijinsia yaliyoripotiwa ni asilimia 44, lakini kwa kipindi kama hicho mwaka 2022 kulikuwa na asilimia 55 ya makosa yaliyoripotiwa. Hii ni upungufu wa asilimia 11 ikilinganishwa na makosa kwa mwaka 2022 na 2023.
Kupunguza makosa hayo, lakini bado vitendo hivi vipo katika jamii zetu, kama ilivyo kwa jamii nyingine duniani ambazo tatizo hili la ukatili lipo. Aidha, takwimu zinaonyesha kwamba tatizo hili hutekelezwa na wahalifu katika nyanja mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, kunakuwa kuna ukatili wa kingono, kuna kubaka, kulawiti, kuna ukatili wa kiuchumi, kumzuia mwanamke kurithi mali, kupora, kutokumshirikisha mwanamke katika mipango mbalimbali. Lakini pia kuna ukatili wa kisaikolojia kama vile kutumia lugha za matusi, mashambulio ya aibu yanayofanyika kama kwa ishara. Lakini pia kuna ukatili wa kimwili kama vipigo, mashambulio, kukeketa, kuua, kuchoma mtu moto na kadhalika. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa kipindi cha Januari hadi Septemba 2023 kwa mkoa wa Dodoma, ukatili wa kijinsia, makosa ya kijinsia yaliyoripotiwa yalikuwa ni sawasawa na asilimia 44. Lakini kwa kipindi kama hicho cha mwaka 2022 kulikuwa na matukio ambayo yamefikia asilimia 55 ya makosa yaliyoripotiwa katika masuala haya ya ukatili. Hii ni upungufu wa asilimia 11 ukilinganisha na makosa yaliyoripotiwa mwaka 2022 ambapo kulikuwa kuna asilimia 44. Kwa hiyo tunaona kwamba kutokana na takwimu hizo ni wazi kwamba makosa ya ukatili wa kijinsia yamekuwa yakipungua siku hadi siku, na hii inaonyesha kwamba wananchi na jamii ya Wanadodoma waendelea kuwa na uelewa juu ya madhara ya vitendo hivi vya ukatili. Kwa kutambua kushamiri kwa vitendo vya ukatili duniani kote, Umoja wa Mataifa ulichagua siku 16 kuanzia Novemba 25 mpaka Disemba 10 kila mwaka ziwe ni siku za kampeni maalum ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake zinazojumuisha matukio mbalimbali. Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma, kwa kutambua hilo na kwa kutambua kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia, Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma kupitia mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Dodoma ambao mimi ni mlezi wao, kwa kushirikiana na dawati la jinsia watoto makao makuu ya polisi, tumejipanga kuhakikisha kwamba kampeni hii ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia tunafanya mambo mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, tumepanga kuhabarisha jamii ya Wanadodoma juu ya uwepo wa siku hizi 16 za kupinga ukatili kwa kuzungumza nanyi waandishi wa vyombo vya habari, lakini pia kutoa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya ukatili wa wananchi katika maeneo mbalimbali mkoa wa Dodoma kupitia mikutano, mikusanyiko mbalimbali katika vijiwe vya bodaboda, nyumba za ibada, vyombo za usafiri. Tutapita katika vyuo mbalimbali ambavyo viko ndani ya mkoa wa Dodoma, chuo cha mipango kule UDOM, lakini pia tutapita katika shule mbalimbali za msingi na sekondari, lakini pia tutapita pia mahospitalini na vituo mbalimbali vya kulelea watoto wenye uhitaji, lakini pia tutafanya warsha mbalimbali. Lakini pia tumepanga kufanya kongamano la wanawake wa vyombo vya ulinzi na usalama kuhusu namna ya kupinga ukatili sehemu za kazi. Nia kubwa ikiwa ni kufahamiana, kujengeana uwezo kiutendaji, kubadilishana uzoefu pamoja na kuimarisha ushirikiano, ukitilia maanani kwamba sisi ni vyombo vyenye dhamana ya kulinda nchi yetu na kuhakikisha kwamba Tanzania na mipaka yake inakuwa salama sambamba na mkoa wetu wa Dodoma.
Kwa hiyo katika hili tumewaalika wenzetu wa uhamiaji, magereza, JKT, JWTZ, jeshi la akiba, lakini pamoja na polisi wasaidizi. Kongamano hili la siku moja litafanyika tarehe 29 pale katika ukumbi wa Kilimani. Katika kongamano hili kuna mada mbalimbali ambazo zitatolewa na watu ambao wamebobea katika kutoa mada katika maeneo hayo. Lakini pia tumelenga kuwahabarisha wanawake na watoto ambao kitakwimu ndio manusura wakuu wa vitendo vya ukatili. Na katika kongamano hili kutakuwa na mada mbalimbali zitakazotolewa na wataalamu kutoka ndani ya jeshi la polisi na taasisi mbalimbali za serikali na za kiraia. Lakini pia katika kuelekea hizi siku 16 za kupinga ukatili, tumepanga kutembelea shule za msingi za walemavu wa kusikia iliyopo wilaya ya Bahi, kata ya Kigwe, na vituo mbalimbali vya wahitaji na kutoa misaada ya kibinadamu kwa kutambua kwamba kuna uhitaji huo. Pia tumepanga kuwafikia makundi mbalimbali ya walio kwenye mazingira hatarishi ya maambukizi ya VVU pamoja na ukimwi. Kwa ratiba hii tunaomba wanahabari kuambatana nanyi kwa sababu tunaamini kalamu zenu zitafikia ujumbe kwa watu wote wa mkoa wa Dodoma nzima, Tanzania na duniani kote. Nitoe wito kupitia kampeni hii ya siku 16 za kupinga ukatili, Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linaitaka jamii iendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi na kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Aidha, niwaombe wanadodoma kukataa kupinga ukatili na niwaombe kuwekeza katika eneo hilo kama kauli mbiu yetu inavyosema, wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kaa karibu na Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Mimi ni Fadhili Komba.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.